Hapa unayemuona ni Zai Kijiwenongo kutoka Tatu Mzuka. Kama ninavyosema kila siku jamani, leo ni Jumamosi pekee, Jumamosi yenye zawadi kama unavyoona hapa nina mabodaboda, lakini sio bodaboda tu, gwiji kandaa mamilioni ya pesa kwa ajili ya wewe Mtanzania ambaye unaniangalia. Na kila siku huwa tunaongeaga na mwenzangu, kucheza ni rahisi, ni shilingi 1000 tu ya Kitanzania, ujinyakulie bodaboda, mtaji, kuna pesa taslimu. Wewe tu kiasi cha kufanyaje, cha kutia shilingi 1000 kwenye simu kwenda namba 4 na utaambiwa taja namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba ni wewe tu mwenyewe unaotaka. Ukitaka namba yako ya gari, ukitaka mwenyewe simu 1 2 3, ni wewe tu ili uweze kujishindia zawadi hizi unazoziona hapa mbele. Nimesema sio hizi tu, kuna pesa, kuna mitaji, na ndio maana kila Jumatatu tunatoa bidhaa jamani, tuna mafriji, microwave, Yaani vitu ni vingi, ni wewe tu kucheza uweze kujishindia. Na Jumamosi kama leo tunatoa mitaji, tunatoa bodaboda, tunatoa pesa. Na jinsi ya kushiriki ni rahisi sana jamani. Unachotakiwa kwanza utie shilingi 1000 kwenye simu, unakwenda namba 4, unaweka namba ya kampuni ni 55511. Na mitandao ya kucheza tuna Yas, tuna Voda, tuna Airtel, tuna Halo Pesa. Hii yote ukishiriki, usije ukasema oh, Zai Kijiwenongo kila siku unaongea. Watu wanashinda jamani, watu wanapata mitaji, watu wanapata bidhaa. Kama nilivyosema kuna friji kipindi kama hichi cha jua, umepata kifriji chako kutoka Tatu Mzuka, vimaji vya baridi, humuombi jirani jamani. Una microwave jamani, umempikia mume chakula cha moto, una kipasha. Yani mambo ni mengi sana, lakini unayapata hapa Tatu Mzuka. Kabla tujaangalia mshindi wa leo, twende tukamwangalia Mwanahamisi kutoka Mbagala Chamazi ambaye yeye amejishindia bodaboda. Kama nilivyosema, ukishinda bodaboda, kama huwezi kuendesha, una uwezo wa kumtafuta kijana akakuletea riski na mambo mengine yakaendelea.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Doto Mdala, ni mzaliwa wa Tandahimba lakini ni mkazi wa Chamazi. Mimi ni mshiriki wa Tatu Mzuka na nimeanza kucheza Tatu Mzuka kwa miezi 5. Na sio kila siku. Ila siku ya Alhamisi Mungu alinijalia tarehe 14. Nilivyoingia ndani nikachukua hela yangu kiasi cha 6,000 tu nikajaribu kucheza. Baada ya kucheza nimecheza awamu tatu tu. Siku ya tarehe 17 napigiwa simu ya ushindi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na nawaombea sana kampuni ya Tatu Mzuka. Yaani siamini hiyo siku nilipigiwa simu ilikuwa siku ya Jumamosi. Yaani nilikuwa na furaha ambayo imepitiliza, yani kulia natamani, yani basi tu, yani sikuamini. Siku zote na chat na huyu dada siamini kama pikipiki nitaipata kweli. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa nimeamini hawa watu ni wa kweli na nimepata hii chombo, nashukuru. Yaani furaha yangu haielezeki. Pikipiki yangu nimeplani kuifanyia biashara. Yaani nitamtafuta bodaboda atakuwa ananiletea hesabu.
Kama mlivyoona Mwanahamisi jamani, kasema yeye bodaboda yake atampa mtu amletee mtaji, yani pikipiki vile kwenye mambo ya biashara biashara apate riziki.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati ya leo ni 743. Tiketi namba ni YH9Q6J.
Haya. Hello?
Halo?
Naam, naam.
Unaongea na Zai Kijiwenongo kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani mwenzangu? Halo?
Nakusikia, nakusikia.
Unaongea na Zai Kijiwenongo kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani mwenzangu?
Ramadhani Hamisi Nongo.
Unatokea wapi?
Buguruni hapo.
Buguruni. Mara ya mwisho kucheza Tatu Mzuka ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kucheza Tatu Mzuka ilikuwa ni lini?
Jana.
Jana. Ulishawahi kushinda? Ulishawahi kushinda?
Ya kushinda kitambo sana, lakini sio sasa hivi karibu.
Unajishughulisha na nini?
Nipo hapa nazungazunga tu, namsaidia jamaa wangu kwenye.
Unazugazuga unamsaidia nini?
Nasaidia hapa kuuza michele hapa Buguruni.
Upo Buguruni. Kwa hiyo huna biashara unayofanya zaidi ya kumsaidia mwenzako?
Biashara kwangu mwenyewe sina, mimi namsaidia jamaa.
Unanisikia vizuri? Kama kuna kelele kaa sehemu kidogo ilotulia, maana nataka nikupe habari njema ambayo itakufurahisha leo.
Hutoamini katika maisha yako. Unanisikia?
Eh. Nakusikia kwa mbali kidogo.
Nakwambiaje sasa? Nisikilize kwa makini.
Eh.
Unanisikia vizuri hapo?
Hapo namsikia vizuri eh.
Nakwambiaje?
Eh.
Leo umejishindia boda boda na milioni 1 kutoka Tatu Mzuka.
Ah, kweli dadangu.
Eh?
Kweli dadangu.
Kweli kabisa, tena ongela sana. Yaani umekuwa mshindi wa pikipiki na vile vile Tatu Mzuka ikakuongezea milioni 1.
Ah, asante. Ah, asante sana.
Ongela sana sana sana. Kwa hiyo wewe, kwa sababu umesema ulikuwa unamsaidia mwenzako kazi, ina maana wewe mwenyewe ulikuwa huna chochote unachokifanya. Kupitia bodaboda na milioni 1 ambayo umetoka Tatu Mzuka, unataka kufanyia kitu gani?
Ah, hiyo robati. Ah, nitajikimu kwenye mambo mengine tena kimaisha, si unajua?
Unajua kuendesha bodaboda?
Maisha yetu haya. Hiyo itakuwa ya kuzugazuga tu kutafuta riziki.
Ndio.
Na nyingine nayo tafuta na mambo yote, kama kuna madeni madeni unabidi ulipe.
Ndio. Na unajua kuendesha bodaboda?
Eh. Eh?
Unajua kuendesha pikipiki?
Ah, sijajua vizuri, sasa nilikuwa najifunza afu nikaacha.
Ah, sasa unaachaje rafiki yangu? Basi pikipiki ndo hiyo. Kama ulikuwa hujui vizuri, sasa hivi utajua kwa sababu pikipiki ni yako. Kwa maelezo zaidi tutakupigia kukupa maelekezo.
Ah, unanipigia leo?
Tutakupa tu maelekezo wala usiwe na wasiwasi. Ushindi ni wako, pesa ni yako, pikipiki ni yako.
Ah, asante sana.
Yaani kuanzia leo hutokaa kumsaidia mwenzako, utakuwa na biashara yako mwenyewe peke yako.
Ah, asante.
Tutakurudia.
Haya.
Haya. Kama tulivyosema jamani, kila siku tunaongea hapa, watu wanashinda jamani, watu wanapata pikipiki, watu wanapata mitaji, watu wanapata vitu kama mafriji, lakini wewe unakaa hapo kila siku una kazi ya kuangalia wenzako wanavyoshinda. Cheki leo mtu alikuwa anamsaidia mwenzake biashara, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia Tatu Mzuka leo kajipatia pikipiki na milioni 1. Hebu angalia, milioni 1 anajaza mafuta na chenchi anakuwa nayo. Chombo kama hichi unavyoona, ugombani na bosi kinakuwa cha kwako peke yako. Yaani wewe unatuma, unaagiza, kama mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo bado hujachelewa, wewe unaniangalia sasa hivi ni kiasi tu ya kuchukua 1000 yako kuitia kwenye simu na kujishindia boda boda kama unavyoziona. Nikisema boda boda namaanisha, ndio maana leo nimekaa nazo hapa hizi unavyoziona, kuna nyingine ile pale, lakini vile vile gwiji kandaa mitaji jamani. Ndio maana leo huyu kazawadiwa milioni 1. Milioni 1 na pikipiki sio kitu kidogo jamani. Yaani umekaa tu, yani unaambiwa tu bwana umeshinda milioni 1 na pikipiki, ni jambo zuri sana. Na ndio maana gwiji kasemaje, ameandaa zawadi kwa ajili ya wewe Mtanzania unaniangalia na bado hujachelewa. Na namna ya kushiriki jamani, nimesema unakwenda mtandao wako namba 4. Ukiweka namba 4 utaambiwa taja namba ya kampuni ni 555111. Mitandao jamani, unashiriki Yas, Vodacom, Airtel, Halo Pesa. Kwa hiyo ni wewe tu kiasi cha kuweka shilingi 1000 yako kwenye mitandao yote ili uwe mshindi kutokea Tatu Mzuka. Kwa kumalizia tu tukamwangalie mshindi wetu Mwanawa ambaye yeye amejishindia TV, sound bar na 500,000. Yaani wewe umekaa tu, hebu niambie, unaletewa vitu kama hivyo nyumbani kwako kwa shilingi 1000 tu, eh? Yaani namaanisha bado hujachelewa. Vitu ni vingi, ni vingi ambao gwiji ameviandaa kwa ajili ya wewe ambaye unaniangalia na hujajichelewa jamani. Nimesema kila siku watu wanauliza maswali, unashindaje jamani? Sikia siku nasema shilingi 1000 yako tu unajishindia. Ndio maana tunasemaje, ushindi ni zaidi ya kimoja.
Habari, kwa jina naitwa Mwanahawa Baruti, naishi Mbagala, Njia Panda Neluka. Leo nimeweza kubahatika kushinda Tatu Mzuka TV, Sound Bar pamoja na shilingi 500,000. Najishughulisha na biashara ya mapochi na pia mimi ni mwandishi. Mchezo huu niliufahamu kupitia mitandaoni pamoja na kwenye TV, nilikuwa naona watu wanashiriki, basi na mimi nikaamua kuchukua lengo la kwanza kucheza. Siku napiga simu kwanza nilishtuka, sikuamini, nilibidi hata nimwambie jirani yangu kwanza anifinye labda ni ukweli au hapana, lakini niliamini pia niliposikia sauti yangu kwenye TV, kwa hiyo nilifurahi sana sana. TV pamoja na sound bar nitatumia katika safari yangu ya kuanza maisha, na 500,000 nitatumia kwenye kuongeza mtaji wangu wa mapochi, na pia mimi ni mwandishi, nitatumia kwenda COSOTA kwenda kujiandikisha niwe na haki miliki.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.